Academy. Ni Mwalimu Richard Peter na kukaribisha kwenye kipindi chetu cha physics kama kawaida na YouTube channel yetu ya LUGEMBE Academy. Na leo nataka tujaribu kudiskasi swali ambalo linapatikana kwenye kitabu changu cha Mastering Physics Why Type Questions, swali ambalo linasomeka kama ifuatavyo. Why physics is said to be a fundamental subject in science? Why physics is said to be a fundamental subject in science? Swali linaulizwa kama hivyo, naomba nijibu. Majibu yake yanasomeka kama ifuatavyo. Physics is said to be a fundamental subject in science due to its ability of using ideas like matter, force and energy to explain most of every aspect in our life on earth. Some of those aspects are biological, biophysics, geophysics, technological advance, and the application of physics in other branches of science like chemistry and biology. Hayo ndo majibu ambayo yameandikwa kwenye kitabu. Sasa naomba tuongee. Katika masomo yote matatu tunaona kwamba physics inatumika sana, ikiwemo nyanja ya mawasiliano, nyanja ya uinjinia, nyanja tofauti tofauti katika maisha ya kawaida. Teknolojia imetekwa sana na somo la fizikia kuliko masomo haya mawili ya sayansi. Lakini pia haya masomo yanaingiliana kwenye sehemu tofauti tofauti. Kwa mfano ukizungumzia idea ya matter inafanyika kote kwenye chemistry na kwenye biology, lakini kwenye physics ndio imekuwa kama chanzo na inakuwa inachimbwa zaidi kwenye physics kuizungumzia kuliko hata kwenye masomo mengine. Na ideas za force, energy nazo zinakuwa zinatumika sana katika masomo mengine ya biolojia. Ndio maana nakwambia kwamba there are some concepts in physics they are applied in biology and chemistry, and also technological advances, geophysics, biophysics are some of the ideas that are making the subject to be as a king or the fundamental subject in all science subjects. Yeah, ni mwalimu wako Mwalimu Richard Peter, mtunzi wa kitabu cha Mastering Physics Why Type Questions, na kukaribisha uweze kununua. Kinauzwa kwa shilingi 5,000 tu na unaweza ukatumiwa popote ulipo, ili mradi utume hela ya kununulia pamoja na hela ya nauli ya kitabu husika. Ya, kwa hiyo nakukaribisha uweze kununua. Yapo maswali mengi zaidi ya 150 kwenye kitabu hiki yanayouliza why peke yake. Hilo ni moja wapo ambalo tumelizungumzia. Kwa hiyo nakukaribisha uweze kupata utamu zaidi kwenye kitabu hiki. Ni mwalimu wako Mwalimu Richard Peter. Asante sana.